Kwa jina naitwa Matias Kapesa, tukuwepo mdolo ya ajali inatokea. Hii gari ilikuwa gari ya abiria iliyopatia ajali hapa, imegongwa na hii lori ya mzigo. Imetoka kule maana ilisimamishwa pale pale siparakuwa na trafiki. Wakati naingia babani gari kumeferi breki kule, nimeanza kuiburuza kutoka pale lelini. Imekuja mpaka kaisindikizia hapa, hao wote walikuwa hapo ndani. Kufika hapa kwa kweli wengi wameumia na wengi wamefariki. Kwa hiyo gari imetoka kule ndio imeburuza kutoka kule mpaka kaje kaileta hapa. Lakini wengi wamefariki. Unaona? Sasa ni gari kwa mzigo kama ilivyotoka kule juu maana kumeferi breki. Kaji kaipushi gari ya abiria ndio imekuja kaimwaga hapa na wengi wameumia kwa kweli. Na hizi ajali zimekuwa nyingi sana, ndio maana tulikuwa naiomba jeshi la polisi na Mheshimiwa Rais. Sasa ni barabara yetu huyu ni barabara kubwa. Kwanza gari za mzigo zimezidi. Hapa ajali tunayosema hii, juzi tu penye hapa kuna gari imeungua hapa na ile ferry brake. Hivi tunavyosikia ni gari nyingine tena siku tatu hizi. Kwa hiyo tuko naomba sana jeshi la polisi na serikali itusaidie sana. Ajali zimekuwa nyingi sana kwenye laini. Na barabara yetu hii ni kwa kweli ni msumbufu kwa kweli.
Kwa majina yanaitwa Jacob Atanas Mponzi. Ilikuwa mida ya saa 8 kuelekea mida ya saa 9 hivi. Hii lori ilikuwa imefeli breki. Imetoka huku Mbeya mjini inaelekea Dar es Salaam, imebeba mahindi. Ikawa imefeli breki. Hapo mbele kulikuwa na magari mengi, kulikuwa na kosta ilikuwa imepaki. Ilikuwa inashuka. Ile kosta iliyokuwa inashuka imegongwa. Imeburuzwa kwa mita zisizopungua 120 kutoka sehemu iliyogongewa mpaka kufika hapa. Hivi tumeshinda jana tu, kuna lingine limekata breki limeoa hapo chini. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa kweli, kama kuna uwezo wa kupisha barabara nyingine, kwa kweli mtakuwa, yani rais atakuwa ametusaidia sana. Waipishe hii barabara, at least barabara ya mizigo ya gari za mizigo iwe peke yake. Na hii barabara ya hizi gari za abiria ijitegemee. Wakifanya hivyo watakuwa wametusave sana.
Gari aina ya Scania namba T 317 DWL ikiwa na tela namba T 804 BMF likiwa limebeba shehena ya mahindi kutokea mkoa wa Songwe wakiwa wanaelekea Dar es Salaam, likiendeshwa na dereva ambaye mpaka sasa hatujamfahamu ni nani, hajafahamika jina. Ilipofika maeneo ya relini lilifeli brake. Baada ya kufeli brake likaenda likagonga Costa namba T 201 DUN ikiwa na uelekeo wa kuelekea Mbarali, ikamburuza, ikasababisha pia kugonga mabanda kama tunavyoyaona mbele yetu. Baada ya kugonga mabanda hayo imesababisha vifo vya watu wasiopungua watano pamoja na majeruhi ambayo idadi yao bado hatujaipata, tunafuatilia kule hospitali kwa sababu watu wengi wamekwenda hospitali waliokuwa kwenye hiyo Costa. Katika watu watano waliofariki, wanne ni wanawake na mtu mmoja ni mwanaume.
Kamanda, wengine wanasema kwamba ni watu 7 waliofariki, labda pengine kidogo taarifa za polisi zinasemaje? Kwa sababu tarehe zilizopo hapa ni watu 7.
Sasa nilichokuwa nakizungumzia ni kile cha wakati tunaokuwa tunapeleka. Na nasema watu wengi wako majeruhi hospitali, kwa hiyo tutaenda kufuatilia hali yao, lakini maana nikasema hawakupungua watu watano, kwa sababu tuliona watano kabisa wamekufa. Watu watano walikufa, inawezekana wakaongezeka wakafika saba kweli au zaidi ya saba. Na chanzo ni kufeli kwa brake kwa hiyo lori.
Hao majeruhi wamepelekwa hospitali gani?
Kuna waliokwenda hospitali hii hapa na nyingine wamekwenda Igawilo. Hospitali ya Inyala pamoja na hospitali ya Igawilo. Kwa hiyo taarifa kamili tutaipata wakati tunaenda kufuatilia kule hospitali. Ni kweli kabisa kwenye ile eneo la Inyala kama nilivyosema, kuanzia Mlima Nyoka kushuka mpaka Tazama Pipeline ni eneo ambalo lina slope sana. Magari mengi huaga yenye mizigo yanafeli sana kwenye maeneo haya. Lakini sambamba na hilo tumeshawasiliana na wenzetu wa TANROADS, watatutengenezea eneo la pembeni ya barabara kwa ajili ya kuwa tunasimamisha magari kama tunavyofanya kule kwenye mlima ule wa Iwambi. Lengo na madhumuni kuhakikisha kwamba hata mabreki kama yamepata moto yaangaliwe kwanza hali yake ndio yaweze kwenda.